Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Waswahili kuambia msidharau mlinga ndo kuwa mkoko ya kuambia nishawambia, kama nkuwatukana nishawatukana, na ukweli huo uko wazi, si umenielewa? Ila mimi sikutia fora masema mashoga wengine fanya nini, mumesahau wale waliochangiwa Nairobi kutafutiliwa nyumba, kukaa familia yao imewakataa, maskini marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema palipo na wema peponi. Mumesahau yule anchangiwa ndani ya Nairobi. Mimi niko Lamu sijachangiwa, mlinitukana ni rent, nikawarentia, nikawarentishia, nikawaonesha kwamba mimi naweza kurent, na mmesema kwamba sijengi, mimi nitajenga. Mimi nakwambia sijachangiwa. Kisha na mashoga kawaida wako ambao hawana kabisa, kuna wangapi ambao mimi nimewashinda na kuna wangapi mimi nimewashinda. Kwa hivyo hiyo ni kawaida, hata hujaniambia chochote. Kwani wewe wangapi wamekushinda? Wangapi wamezaa, wako na watoto wao wameolewa, na wangapi hawajazaa, wameolewa na hawajazaa? Kwa hivyo it's a normal thing. Na sisi kukaa kwenye nyumba ya udongo si bina, kukaa kwenye nyumba ya makuti si bina, na watu wanaokaa kwenye nyumba ya makubwa makubwa si bina. Ni kitu inaitwa life, it's a life. So najitafutilia, I'm still young. Nyinyi mnaoshindana na mimi mna miaka mingapi? Mimi na miaka mingapi? I'm 27 years old. I still have the chance. So I'm still young. Mnabishana na mtu, subiri nifike miaka hayo yenu, alafu ndo muniambie bona huna hiki, bona huna hiki. Nitolee shoga yoyote ndani ya hii Lamu ambao ni agent yangu ambaye amenishinda, nitajie tu shoga yoyote ambayo yuko Lamu ambao ni agent yangu amenishinda, ama ambaye pia si agent yangu lakini hatumii pesa za wazazi wake za urithi. Uniambie ni nani alionishinda mimi katika hii Lamu, ndo uniambie. Wewe si ni wa Lamu, waambie sasa, nitaje jina shoga gani alionishinda ambaye yuko hii ni Lamu, hatumii pesa za urithi, hako kazini ofisini, na ambaye ni agent yangu kwanza, hususan mwenye ambaye ni agent yangu awe yuko ofisini awe yuko kokote, alionishinda ambaye ana miaka karibu 30, mwisho ni 30, uniambie ni nani alionishinda. Kitu iko wazi. Na post kila siku, naenda mapari na enjoy, alhamdulillah, I'm all blessed, I always enjoy, alhamdulillah. Hili ndo litakalowakera, hili ndo litakalowakera. Mimi ni mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu hashindi kuninyima pumzi. Kwa herini. Boyfriend yangu kanikataza, lakini nishawasikia watu walikuwa ambao wanakuja Lamu washaanza kuta mikia yao ndani na mikundu yao ndani, hawawezi tena kuja, wasema wana trip ya kwenda Tanzania. Ushaishiwa na pesa, kisha uje kwa nguvu za nani? Na mwenye ambaye kulete nguvu Mombasa ni huyo ana magongo ya msubiri, na mwenyewe ana pressure zake, pesa zake zote zaisha swaiba kwa kujitibu kwa lana alionayo. Kwa hivyo boyfriend yangu kaniambia tulia, na nishatulia mpenzi, nimetulia kwa sababu yako wewe. Lao riti wewe hono mwili wa mfuro wa moto na utachoma mahandri na viazi paka unene basi, kwa sababu wanaume atakimili hiyo. Wewe ni mdogo, una miaka karibu 20, 24, 25, 26 tuseme. Mume umepokonywa na mtu gani we? Mtu mwenye miaka 40, 50, 30, 40 huko vyema kupokonywa. Sisi young generation, sisi Gen Z ndo tunatukulia mamama wanaume, lakini ajabu wewe umetuvundia nini record? Watu huvunja record, ukaka record, wewe umeka record ukavunja record, umevunjiwa yani record. Yani msichana wachukuliwa bwanako na mama anayekuzaa. Kwa sababu gani? Huna shughuli mama. Kitanda kina kazi yake na mwili una kazi yake. Unu wenyewe ukitaka kuzunguliwa kama kuzungua ng'ombe wanne, mwanamume wezapi? Paja ni hilo, maguu ya watu wanne wawili ndo paja lako mtu mmoja. Wewe una wazimu wewe. Kafanye mazoezi, pigwa na moshi wa kuma mpaka umeingia kwenye. Sikiza mama, mimi kidada si kidada tena kwa saa hii, mimi ni shoga kwa sababu si bikra. Kisha alafu wewe wamongelea huyo msichana huko chini, wewe unajiona kweli my friend? Unajiona hizo sura zako kwanza venye unkaa onchoka, yani watapisha watapisha mama, so hata kuongelea sijui kama mtu na kisha watu walipani mabaya, hatulipani mabaya sisi kabisa. So kama wewe umekaa hapa kusubiri watu wa trend ndo ukae ujibu watu, mimi pia nimetrend and I don't know who nani alikuwa kwangu mwema, nani alikuwa mzuri. So forget about that things. Hata kukuwa na grudge mbaya, hata I have revenge. Revenge of what? Revenge of what? Is that revenge? Badala ya kuomba tu stara next time isihappen tena kwako ama kwa one of your family, you are here to tell us there is a revenge. Where revenge come from, my friend? After all these things bado mnafurahika, mnaona it's a very good things. Huh? It's not. Ulize nyinyi ndo wenye Mombasa, Mombasa ya Wajaluo na Wakamba, Digida amali mbovu. Hii Mombasa hii yenu nyinyi, Ya Wajaluo na Wakamba wenye Mombasa wenyewe iele wamemakinika wenyewe kwa miguu wenyewe ino miguu wenyewe wapigwa na maupepo wenyewe antulia wambakishwa Mjaluo na Mkamba hapa tatamani hata kufirwa. Jamani, hela suateni, tuateni jamani, hata Mombasa si yenu. Wewe moya enda zako Jaluoni na yeye mwenyewe aenda Ukambani huko ukalea makendre wanapenda make. Ama mimi naishuku ile video ile mwenye anajitia pegs ni wewe. Kisha mkata kumsingizia haula. Ni wewe kwanza. Manake lile kuma lina mwisho. Ni wewe Swaibu, ni wewe. Ama limbovu. Hoyo siwezi sema ni kuma lake, manake kuma lake bibie simi lake alishikiki saizi na vepa huku ana map huku. Acha nikuulize kitu kwanza. Maana shagusa gusa vitu vyangu and I'm already kufika kwa the party, so like I don't want this energy. Niache hapa mlangoni. Wewe silikusanya na msana, mimi niliingilia? I didn't. Nimenyamaza kimya wakati maneno ulioletewa ni ya uongo, but mimi nilinyamaza kimya. Mimi si battle, sipendi yelling and yelling, sipendi kelele. And then you came back, kumtetea Digida kama nani? Wakati mimi mwenyewe she's my friend na najua umemtukana nini nini, mwataka kumwonea, nikanyamaza nikasema maybe you have one on one, so I don't want to be in. So umeelewa? Nikaamua kunyamaza. Wewe watumwa watumika kwa mambo hata kuhusu dadangu. Wewe vipi? Hasidi gani wewe? Wewe ni kiumbe gani ambao mtuma kwangu wewe? Mbona sikuelewi wewe? Mimi ushasikia mimi nikitukana ma TikTok eh? Mimi situkanangi live. Mimi hizi vitu naanza sasa kuzifanya kwa sababu people they know me who I am. They can't even nikwambia wacha rawao. Uliza mtu yoyote ama tafuta mtu yoyote umtume aende Idabu. Umwambie enda kachukulie video ya mamake Hashimu, sasa utampata wapi? Mamangu nilifungulia kibanda. Anauza viazi, vitunguu, like vegetable things, like vitu vya mchuzi. Idabo huko. Anakaa from asubuhi mpaka saa 11. Nyumba tatu mpaka upate kibanda chake kutoka kwake. Sasa kwa taarifa yako, sasa kama mamangu atoke aende wapi afanye nini? Mamangu ana kibanda na sasa naweza kwenda kuchukulia video, yuko hapo kwenye kibanda yuauza biashara. Atoke afanye nini? Hizo ni propaganda, hizo ni hadithi rawao mostly. Wanaonijua wananijua. So maskini ya Mungu, mkasikia maneno ya huyo tuntuni mwenye hata hajazaa huyo, atafuta mtoto amaliza waganga. Maskini, pole yenu. Nilijua Digida alikuwa una tango la kunituka. Maswaiba amepata tabu maskini hadi TikTok. Mba, lakini msende kuambia watu urongo. Juzi mamangu alienda mazishini kuzika gadeni. Upo. Itosha harusi za kwao wacheza. Naenda Instagram na post mwenye kishona kidamani na mweka mamangu. Sijui ni lana zenu nyinyi vipi? Lana zenu msishare. Mimi hata nikwambie kuna kitu mimi sijawahi ndani ya maisha yangu kumtukana mzazi wangu. I always respect my mom. I always respect her. I loved her. The problem is kama mimi like mamangu hatoki kwa sababu yangu mimi, then why I go to her place? Why I say to her place? Mbona nikae hapa kwa ajili yake? Hapa niko kwake na yeye yuko kwake, na muendea kwake mimi hata nikiwa nimevaa crop top. So mamangu hawezi kuwa kama nyinyi omba omba. Unajua huku Lamu kama mfano mtu hajapewa kadi anasimama kwa gate akisema na mimi ya ziada. So do you want my mom to do that? Or kama hajalikwa mtu, imagine, wallahi billahi tallahi, I swear they can even go kwa manyumba kaje. So my mom she's not that type. Wewe vipi? Musitaki kutukua sifa zenu mumpe kila mtu. Mataka mumwone mamangu kila harusi, kwani kitetezo? Kwani ki etaje hii mwavuli hii ya juu? I don't know what it's called. Mnataka mamangu kila harusi mkenda mnampata hoko. Kisha alafu kusupiza najua imewatoa roho. Jirani yangu alikuwa kila siku akiniambia Shimu na mimi pizza, sikuwahi kumpa. Kwa sababu nilikuwa najua akiniambia Shimu inapetamani, wallahi bila tallahi, haki ya Mungu. Hao walota hiyo video nini, one of them, kwa sababu nimekusana na wao huko, one of them ambao wametuma na hiyo screenshot, one of them, wallahi na mimi naenda kulala kufa. Sijui nitamka salama, sijui salama. Mwenyezi Mungu anijalie kama mimi nadanganya. Alikuwa akiniambia kila siku natamani, nikamwambia sawa, na nikija nayo sikuwahi kumpa hata siku moja.
Kwa sababu nilikuwa najua ye mwanamke kwa nini asiende kutafuta. Kisha leo waona mimi nikienda kutukua pizza ndio ujue kama watu mahasidi. Kwenda kwa sababu of which hawezi kusema mimi nafura na pizza kama hawajaniona mimi kila mapizza. I post each and every day Snapchat zangu kila time nakula pizza. Kwa sababu ni kitu cha dina seafood. Delivery inaletwa mahali niko seafood. Ni mmoja na choma choma seafood. Na vuta vuta seafood. Na kunywa kunywa seafood. Sasa wanaona kila siku seafood. I'm hot like a heater. So majirani zangu, maswaiba zangu, Maadui zangu, musinene uongo. Semeni yaliyoko. Nataka mangu hayo omba omba. Mamangu hayo omba omba abadan asilan. Sababu ni mtoto wa kiungwana, ameridhika na anajiamini. So I don't know why. Me, I respect my mom. So hao waliokuja kuleta wanaweza mtukana mama yao kuanzia usiku mpaka asubuhi. Kuna laana zaidi ya hiyo? Tell me, kuna laana zaidi ya hiyo umtukane mzazi wako aliyokupigia goti? Eh? Lakini kijembe sasa amekipata. Watania eh. Wantania eh. Mungu yupo, Mungu halali. Mungu yupo. Mungu kibati chake. Ndio nikakwambia I believe in God. Yeye peke yake. Na najua ndo atakayeniadhibu. Na ameniwekea msamaha. So I still have chance. I still have chance. Nyinyi ndo mnafahamu muwe na chance ya kumpigia mama yenu goti. Mi mamangu shamwambia, me I have my own ID, my own ID. So now like I'm grown up. Sasa najua lema, najua ovu. Umenifundisha yote. Umenichapa zaidi ya kunichapa, sijawahi mnunulia mamangu. Mimi niliacha kuchapa nikiwa 18, nilimuuliza when utaacha kunichapa? Akaniambia ukipata tu ID yako. Very simple life. Na nilipopata ID yangu hakunichapa, alikuwa ananiambia na mpaka kesho ananiambia usifanye hivi mwanangu, wefai whatever. She's my mom. Na anampenda na ananipenda alhamdulillah. Kama mimi nina kinyongo na mamangu, wafikiri ningefika hapa nilipo? Ama mamangu ana kinyongo na mimi ningefika hapa nilipo? So msimuingize mamangu, poleni sana. Mamangu haingiliangi kesi zangu kabisa. So please msimuingize mamangu. Nakwambia wewe kuna kitu hujaona. Ingia kwenye nini, najua umeni block. Tafuta mtu muone mamangu my friend. Ona chombo nywele amekuwekea upande wazi my friend. Nywele singa mtoto kama uzi wa hariri. We vipi wewe mama wewe? Usione sisi tukiona vile vimeundwa, usione sisi tumenyamaza hapa my friend. Tuna wazazi kama Waarabu wameanguliwa na mwezi. Wewe vipi usinitanie? Wenye kuza sura ni kina mama B hao, watoto pretty, watoto beautiful. Mumeingia nini maavocado? Mkonye avocado mataku trend. Wenye sura mzuri mabeauty wankaa. Ni wenye sura kakuma za watu wazinifu ndio mko hapa maleta kelele kelele zenu munjaza, alafu masaidio nao mwenye mwili wa boriti nakwambia urongo. Yeye mwenyewe atoka huko. Kajalamu juzi juzi tu. Mwenyewe alikuwa huya na maji ya chumvi yo swaibu. Akuja hapa kuma na hakika kama godoro. Kwa sababu maskini ya Mungu, yani natamani mngejua venye alivyo, maana mimi nakaa naye namjua na nikamstiri.
Shimu yo! Hashimu ameni gift. Yo! Hashimu ameni gift. Yo! Nakupenda bure Hashimu. Ah! We! Hashim gift tena. Jamani, nani ameona? Nani ameona? Haya. Ah? Mmeona? Pumbavu zangu. Tateka Hashimu kuja Mombasa nini wanihonga? Wanihonga gift. Antumie baba mama. Maana nitakuita mama. Nitakuita lady. Na nitakuita lady.
Hashimu, Hashimu ambao upande. Hashimu. Ah, umvituko kweli. Nasema upande kwa live yangu. Umeona? Ah, mazee. Mazee hiyo Hashimu hiyo. Ah, shaka nikuite tena. Hashimu. Watu wanasema wanasikia rangi kuita hivyo. Yaani nakuita Hashimu. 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 Ruweida. Eh? Awezi maskini Hashimu maskini. Hashimu hawezi kuweka vita, roho yake ndogo.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.